Mambo vipi mshikaji wangu, mtu wangu ambaye uko ndani ya Green City Mbeya? Mambo ni mazuri. Leo ni siku ya pili ya Tulia Traditional Dance Festival, tamasha la ngoma za asili ambalo linaenzi utamaduni wetu. Niko na moja ya kikundi ambacho kinajiandaa kupanda jukwaani kuonesha kile ambacho wako nacho. Mambo vipi anko?
Safi safi bwana.
Shwari kabisa.
Shwari bwana.
Jina letu ni nani wewe?
Mimi naitwa Lazima Taliani.
Azma?
Lazima Taliani.
Sawa sawa. Kikundi kutoka wapi?
Kutoka Jitezi Mashariki Nyigamba.
Kinaitwaje?
Kikundi cha Mbeta.
Mbeta.
Ndio.
Ndio ngoma mnaocheza hii.
Ndio.
Ngoma inaitwa Mbeta na kikundi kinaitwa Kikundi cha ngoma.
Mbeta. Kikundi cha ngoma. Ndio.
Judge ametoa maelekezo pale ya kuhusiana na namna gani ambavyo mzingatie kama nyinyi sasa mmejipanga vipi leo siku ya pili.
Na kuzingatia jinsi kucheza ngoma ya asili na kufuatana na mambo ya asili, lazima tufuatilie mambo ya asili.
Ndio. By the way, kikundi chenu mashindano haya mnayaonaje kwa msimu huu hapa?
Mimi nilivyoyaona ni mazuri tu na yanaendelea vizuri na yanaelekea vizuri.
Mna uhakika wa ushindi?
Tuna uhakika wa ushindi 100%.
Kabisa. Kwa nini mmejipa asilimia zote hizo?
Na uhakika.
Lolote ile pale kwa, au sio?
Lolote linalotokea. Lazima tushinde.
Lolote ile pale kwa Daktari Tulia Ackson ambaye ni muasisi wa ngoma hizi.
Sawa, lazima tushinde.
Nasema lolote ile pale la kumwambia Dr. Tulia kutokana na hiki ambacho anakifanya kuwaletea ngoma za asili.
Mimi kwa kumshukuru zaidi kudumisha zile mila, desturi na mila.
Ndio.
Nashukuru na amesha kufufua tayari kwa sababu zishataka zipotee. Lakini alivyoingia yeye, naona desturi na mila makabila yote yanaonekana tayari yako kwenye shamla shamla, kila mtu na kabila lake jinsi ilivyopangwa.
Ndio. Au sio? Basi na tunasubiri muoneshe kile ambacho mmekiandaa.
Nashukuru.
Sawa sawa.